So dakta mtazamaji, wanasema mbiu ya mgambo ikilia lazima kuna jambo. Hujambo na karibu kwenye awamu ya pili ambayo tunakuletea Tamrini, Tamrini ikiwa ni makala ambayo tunawahusisha wadau mbalimbali kuhusiana na masuala mbalimbali humu nchini. Na kwa kukujuza tu, hii leo tumefanikiwa kuwa na kamishna wa IPOA ambaye atakuwa anatueleza kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na utendakazi wa polisi. Labda bila kupoteza wakati, jitambulishe kwa watazamaji wetu, wewe ni nani na unahusika na majukumu gani katika IPOA?
Jina langu naitwa John Waiganjo, Majai Waiganjo, na mimi ni commissioner katika Independent Policing Oversight Authority ambapo nimesimamia kati ya nchi na Mount Kenya Region. Tuko makomishona wanane, na kwa hivyo kila commissioner ana region ambazo kitambo zilikuanga provinces. Majukumu yetu sana sana ni kuangalia masuala ya uhusiano wa askari polisi na wananchi. Sisi ni tume la watu kibinafsi, sisi maaskari wa polisi, lakini sisi ni civilian oversight. Tunaangalianga majukumu ya askari, welfare ya askari, na pia tunapeleka kesi kotini ambapo tukipata askari wamefanya madhara kwa raia ama wameua ama wamepiga mtu vibaya. Kwa hivyo hizo na zingine za kuangalia welfare, hiyo ndio kazi yenye sisi hufanya, na upelelezi pia wa hizo mambo ambazo polisi hufanya ambazo haziandamani na standing orders na sheria ya kikatiba.
Umesema Waiganjo kwamba jukumu lenu kuu ni kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi.
Naam.
Kwa kifupi, maoni yako ni gani kuhusiana na utendakazi huo? Unadhani utendakazi wao uko namna gani, haswa sasa tunapoona visa vingi vya utovu wa nidhamu, maafisa wa polisi wanashukiwa kwamba wametekeleza mauaji? Hata wakati mwingine tunaona kwenye kamera ama kwenye video maafisa wa polisi wakikabiliana na waandamanaji, na mara nyingi tumeweza kushuhudia visa vya mauaji. Utathmini wako, utendakazi wao huko namna gani kwa sasa?
Kwa sasa hivi naweza sema kuna shida kubwa katika hiyo idara, na kazi ambayo tunajaribu kufanya ni kusaidia na kuangalia ni nini hasa kinafanya askari wetu wawe wana tabia ambazo haziandamani na standing orders zao na haki za kibinadamu na kazi ambayo wamepewa na Kenya National Police Commission. Na naweza sema hivi karibuni tumepata visa mingi sana za mauaji, na kulingana na upelelezi wetu ama research, kwa sababu katika Independent Policing Oversight Authority tuna kitengo fulani cha kufanya research na monitoring. Tumeona ya kwamba visa vingi zimetokana kwa sababu ya utendakazi wa askari wetu, pia namna ya venye wanafanya kazi. Unapata katika ile hali ya kufanya kazi yao, wengine wao wamekaa kwa hardship areas labda miaka mingi, inafaa wakae miaka 3 alafu wapelekwe pahali pengine, lakini unakuta askari polisi amekaa mpaka miaka 6, miaka 7 pahali fulani, na kwa hivyo hiyo inamfanya kuwe mbali na familia yake. Kitu ya pili ambayo tumeona ni ya kwamba wakubwa wa askari wadogo pia wanawanyanyasa. Hivi kwamba unapata, na hizi ni visa mingi sana, unapata katikati ya hiyo utendakazi unapata labda askari wana familia zao, na unajua askari wengine wameoa askari, lakini unapata sasa pahali mkubwa labda anataka bibia mwingine, huyu anapigwa transfer amapelekwa pahali pengine, anabaki bila ile familia yake. Hiyo inaleta changamoto mingi sana kwa huyo afisa. Pia tumeona promotions katika rank and file ya askari haiendi vizuri. Unapata watu ambao wanapewa promotion na labda wali join ama walijiunga na idara ya polisi hivi karibuni, ilhali wenye walijiunga kitambo, unapata huyo askari ako station moja, ako position moja na hajapandishwa cheo. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, tungetaka sana na tuna washikadau wengi na wale ambao wanahusika hasa na welfare ya askari, tuseme maneno ya promotion, maneno ya transfer na maneno ya welfare generally ni National Police Service Commission. Hiyo ndio imepewa jukumu hasa La kuangalia hata nidhamu ya askari wetu, lakini unapata hiyo commission, na mimi siogopi nikisema hivyo, nafikiri kidogo wamefifia katika kazi yao. Kazi yetu sisi ni kupeleleza ile uhalifu ambayo inatokana na askari polisi, lakini hawa wenye wamepewa jukumu ya kuangalia welfare ya askari, kidogo hapo kuna shida, manake tunapata askari wetu wengi hata hawana counseling. Unajua askari wakienda labda wameenda wamepata kuna pahali kuna ajali, wameenda wao wenyewe ndio wanaenda kushukua watu ambao wameumia, wanaenda wanakuta labda kuna vita pahali fulani, wao wenyewe ndio wanaenda kushukua maiti. Hata watu wakikufia kwa nyumba ni lazima polisi waende washukue maiti, lakini sasa unapata hawakuangi debriefed, hawakuangi na hakuna kitengo maalum kizuri za kwenda kuwafanyia counseling. Sasa unapata askari wengi wetu wako na ile naweza sema ni stress, wako traumatized, sijui niseme nini kwa Kiswahili, lakini unapata hawako na akili timamu, manake hakuna ile debriefing wakienda hizo mission. Pia wengine unapata wanafanya kazi masaa mingi sana, manake sasa tuko na askari wenye tunaita critical infrastructure police unit. Hiyo kitengo inafanya kazi masaa mingi sana na hakuna kitu kama tuseme overtime yenye wanalipwa, na hiyo pia inachangia. Kwa hivyo ni vitu mingi ambazo zinachangia, ingawa pia kuna askari ambao wako na tabia baya zao kama kila idara ingine yoyote utapata.
Kabla uangazie hilo, labda umetaja baadhi ya sababu ambazo zinafanya maafisa wa polisi watumie nguvu kupita kiasi. Ninyi kama IPOA mnafanya nini kudhibiti hali hii?
Kwanza kabisa sisi tumeunda kitengo fulani kati yetu sasa ambayo tunaita rapid response. Hii ni ile tuna pick, hatugojei sasa sisi tuambiwe ati tukue na mtu ambao anakuja kucomplain. Sisi wenyewe tunafuata katika research yetu na hiyo kitengo, tukiona tu swala limefanyika, tuseme kwa mfano ile vita ambayo ilikuwa Kahawa West ya watu ambao walibomolewa manyumba kwenye kijana mmoja aliuawa. Sisi tukipick tu hivi tunaona aidha kwa social media ama kwa our intelligence tujue kuna police operation pahali, maafisa wetu wanakimbia huko wakiwa camouflage. Sisi maafisa wetu hawavangi uniform, wanaenda huko wanapeleleza, wanaangalia venye polisi wanafanya kazi yao, wanarudisha hiyo information kwetu. Tunafanya kitu tunaita case intake committee, na mara moja tunaanza uchunguzi sasa kwa hao maofisa, na si wale tu wako kwa ground. Sisi pia huangalia nani ambao anatoa hiyo order, tuseme ni mkubwa gani. Kama tuseme kwa hiyo ya Kahawa West, sisi tuliudhika sana manake kamanda wa askari mwenye anasimamia Kasarani alitokea hadharani akaongea na vyombo vya habari na akaambia watu ati mnafikiri mkikuja kudemonstrate mnataka askari tufanye nini? Unaona, sasa hiyo ni kama kumaanisha yeye alipatiana order ya polisi watumie nguvu kupita kiasi, na sisi huangalia hiyo sana, manake hata kama polisi wanakubaliwa na standing orders zao na National Police Service Act kutumia bunduki zao, ni lazima ikue ni kwa mujibu wa sheria. Manake lazima mtu mwenye unatumia bunduki ako na bunduki pia, manake ni lazima akue equally armed, lakini huwezi enda unapiga risasi mtu mwenye labda ile kitu kubwa ako nao ni mawe na ni mtu unaweza disarm. Kwa hivyo tunaona hata within the rank and file ya maafisa wa polisi ambao ni wakubwa na wana jukumu kubwa, wao wenyewe ni lazima wakuwe very careful. Kitu ya pili, sisi tumeongeza maafisa wetu wa upelelezi katika idara yetu, ingawa pia tuna changamoto la budget, lakini tumeona hata kama ni within the authority, tunatoa maafisa wengine kwenye tunaona hakuna changamoto zaidi, tunawaleta kwenye tunaona hakuna changamoto zaidi, ndio waweze kusaidia. Kitu ya tatu, tuna uhusiano mzuri sana na ofisi ya Director of Public Prosecutions, idara ya mashtaka. Ndio sisi tukipata faili yetu tunapeleka mara moja kwa ODPP. Tuna special desk Hata tukipeleka haiendi venye zingine huenda, inapatiwa special desk, ndio huyo askari polisi anafikishwa mahakamani mara moja. Na pia changamoto ingine ambayo tuko nayo, unajua sisi mtu akikufa akiwa mikononi mwa polisi ama akufe akiwa sel ya polisi ama augue vibaya kutokana na action ya askari, hiyo ni jukumu letu. Lakini tunafikanga pahali pengine tunaona labda kuna mtu amekufia kwa sel ama tuna mtu tumesikia amepigwa risasi na maafisa wa polisi. Unakumbuka ile kesi ya Kianjokoma. Lakini sisi kabla tuchukue hiyo file na tufanye upelelezi, unakuta maafisa wa DCI wanaenda wenyewe juu pia wamepewa jukumu na katiba ya kuprosecute all manner of cases. Lakini hii yenye inahusisha maafisa wa polisi, hiyo ni yetu. Hata sheria yetu inasema hiyo ishukuliwe na IPOA. Lakini unakuta wanaenda wanaishukua, wakishaishukua wanafanya hiyo upelelezi yao, lakini unaona sasa ni askari wanapeleleza askari. Kwa hivyo na askari wana brotherhood sana, they cover for each other. Kwa hivyo unapata sisi tuko na file, DCI ako na file, na sisi ndio tuko supposed kuinvestigate hiyo kesi. Unakuta sasa kwa ODPP kuna file mbili, moja ya DCI, moja yetu. Sasa unakuta hapo kuna conflict, manake hiyo ina cause delay. Manake kabla ODPP angalie ni file gani anatumia, atachukua muda. Lakini sasa sisi tumekubaliana naye cases za police misconduct, police killings, police brutality, hizo ni kesi za Independent Policing Oversight Authority.
Umetaja sababu moja ya ama changamoto ambayo ninyi mnakabiliana nayo, na sijui hii ni kama ni sababu, kwa sababu wengi wamekuwa wakitaja kwamba kidogo ninyi mnajikokota katika kutenda kazi wenu. Sijui umetaja sababu moja hapo, labda utueleze ni nini haswa ambacho labda kinafanya ninyi mjikokote kidogo, kwa sababu wakati mwingine Wakenya watazungumza kwenye mitandao ya kijamii alafu baada ya muda ninyi sasa mtachukua hatua. Sijui kama kauli hii unadhani ni ukweli kwamba ninyi mnajikokota katika kufanya kazi.
Kusema ukweli si kujikokota. Kwanza nataka niseme hapa, sisi hatutangazi venye tunafanya, manake kupeleleza polisi pia ni kazi, na hatutakangi maofisa wetu ama kupatiana interviews wakati kesi zetu zinaendelea. Kwa hivyo watu wanaweza fikiria tunajikokota, lakini sisi upelelezi tunafanya. Wapelelezi wetu wametrainiwa mpaka na FBI, na hatutakangi kupeleka kesi kotini. Unaona tukishtaki askari, huyo askari labda anakuwa interdicted, anakuwa na barua kwa faili yake, hawezi pata promotion, hawezi pata transfer mpaka sisi pia tutamclear. Kwa hivyo tunatakanga kuenda, hata kama tunaenda polepole, hatutaki kupeleka mtu kotini leo na aliua, keshoe ameashiriwa. Manake mtu akipelekwa kotini tunadili na askari. Pia la pili ambalo linaweza fanya tuonekane kama tunajikokota ni kwa sababu sisi hatukuwagi na nguvu ya kuprosecute. Hatuna hiyo mandate. Kwa hivyo hata tukiinvestigate file iive ikuwe mzuri, lazima ipitie kwa Director of Public Prosecutions, naye huyo ashukue, na pia ana methodology yake, ana utaratibu wake, aifikishe sasa tena kotini. Maafisa wetu ndio wanaenda kutoa ushahidi, lakini ikishaingia kotini sasa tena imeingia idara la mahakama. Idara la mahakama nalo linachukua muda wake mpaka hiyo kesi sasa itasikizwa na labda uamuzi utolewe.
Tuangazie jinsi ambavyo mnaendeleza uchunguzi wenu, na fahamu kwamba kuna kile kitengo cha ndani cha polisi ambacho wanasema ni Internal Affairs Unit. Sijui kama mnafanya kazi kwa pamoja ama mnafanya kazi sambamba ama mnafanya ushirikiano ama uhusiano wenu uko vipi katika kuwachunguza maafisa wa polisi ambao wamefanya kosa?
Tuna washikadau wengi na Internal Affairs Unit ni moja tu ya ambao wenye tunashikiliana nao katika kufanya upelelezi wetu. Na venye tunafanyanga, tunakuanga na preliminary investigations. Tukishachukua statements kutoka kwa witnesses ama complaints, tuna complaint intake na tunaangalia hizo complaints ni za aina gani. Kuna complaints zingine zinakuja katika idara yetu ambazo sisi hatuna mandate ya kuinvestigate. Ukikuja for example na complaint ambayo inaangazia tuseme police misconduct, lakini si ile ya hali ya mauaji ama assault ama ya hiyo hali, ikuwe labda na si police in action, ikuwe labda ni ulishukuliwa vibaya katika police station ama ulitukanwa, hiyo si kesi ya IPOA. Hiyo kesi hata ukileta IPOA tunaiangalia, tunaiforward kwa Internal Affairs Unit ya askari, manake hao ndio sasa wana jukumu ya kuangalia their internal mechanism na disciplinary issues. Lakini pia Kuna zingine ambazo zinaendanga huko, hata kama ni disciplinary issues, inaenda inakwama kwa Internal Affairs Unit. Manake kumbuka, Internal Affairs Unit ni askari pia wanachunguza askari wenzao. Kwa hivyo wengine kule hawataki kwenda through Internal Affairs Unit, wanakuja kwetu. Na complaints 30% ama asilimia 30 ya complaints zenye tunapata sisi imetoka kwa askari wenyewe. Kwa hivyo sisi tuna mandate ama nguvu za kuchukua upelelezi wa Internal Affairs Unit. Tukiona wanajikokota, tunachukua hiyo file, tunaireview na tunaendeleza. Lakini sasa changamoto inakuanga tukishaitisha file kutoka kwa Internal Affairs Unit, Internal Affairs Unit hawataki kutupatia file juu wanaona kama tunachukua kazi yao. Lakini unajua sasa sisi tunafanya hivyo manake sasa hii complaint yenye iko kwa Internal Affairs Unit, huyo victim sasa anakuja kwetu, na ndio sababu sasa tunaishukua. Kuna kesi zingine ambazo tunatuma kwa
Kabla uangazie kesi zingine, ni ukweli kwamba ninyi mna ubaguzi katika kutenda kazi kwa upande wenu, kwa sababu kumekuwa na madai kwamba mara nyingi mmekuwa mkipendekeza mashtaka dhidi ya maafisa wa ngazi za chini, wale wakubwa kidogo mapendekezo yenu hayajaonekana. Kuna wale wanashikilia kwamba ninyi mna ubaguzi, ni ukweli?
Kusema ukweli, hata cases zenye tuna handle saa hii naweza kukuambia ni za maafisa wakubwa, na sisi hatuwezi kuwa na ubaguzi, manake sisi ni civilian oversight. Unaelewa? Civilian oversight, sisi hatuna any interest kwa rank and file ya askari, na sisi sana sana kwanza tunaangalia hao wakubwa, manake sisi tunasema si excuse kwa askari mdogo kupiga mtu risasi alafu aseme ati alipatiwa hizo orders ati from above. Sisi tunachunguza wote. Sisi tunaweza summon Inspector General wa askari tukiona ako complicit ama kuna kitu tunataka kutoka kwake. Sisi tunaweza summon DCI. Kwa hivyo sisi ni independent completely. Igawa sisi ni idara ya serikali, sisi independence yetu iko katika sheria yetu ya IPOA Act na pia katika katiba. Manake sisi tuna jukumu la kuhakikisha uhusiano wa raia na askari unaenda sambamba. Ile kitu tunaweza sema hapa pia ni commission ya askari yenye inaangalia welfare ya askari. Tunafanya pamoja, lakini pia tukiona kuna mambo ambazo juu sisi pia tunafanya research na tuna recommend. Sisi tunafanya reports, two reports kwa mwaka moja. Moja tunapeleka bunge, manake sisi pia tunakuwa oversighted. Na wenye wanatu oversight ni bunge, na bunge unajua ni wananchi. Sasa sisi tunaenda kwa committee ya National Security, au ndio sasa we are answerable kwa hawa, na sisi tunapeleka ripoti huko. Ripoti ingine ambayo ni recommendations tunapatia Inspector General, ripoti ingine tunapatia Ministry ya Interior. Kwa hivyo hao ndio implementers. Sisi ripoti zetu ziko wazi wazi. Sisi tukishafanya upelelezi tupeleke kesi kotini, hizo ripoti zote zinapelekwa kwa hizo idara nimekuambia.
Bwana Waiganjo, katika kuhitimisha mdahalo huu, tunaelekea uchaguzi mkuu ambao utakuwa unaendelea mwaka ujao, na visa vya polisi na Wakenya kukabiliana imekuwa kwa kiwango cha juu. Labda unaweza kutoa hakikisho gani kwa Wakenya kwamba ninyi mmejiandaa ipasavyo kuhakikisha kwamba mnaangazia na kuchunguza kikamilifu, kwa sababu pia kumekuwepo na madai kwamba kuna baadhi ya polisi hata licha ya ninyi kuwapendekezea mashtaka bado wanavuruga ile kesi ama kufanya ile cover up. Kwa hivyo ni hakikisho gani unatoka Wakenya tunapohitimisha mdahalo wa leo?
Sisi mimi ningetaka kusema sisi kwanza tumeanza kurevamp ama kuongeza maafisa wetu wa monitoring, kumonitor police operations. Pili, sisi tumeshaanza kusema polisi hawafai kuhusika kwa uchaguzi kwa vyovyote vile. Manake tuliona kama uchaguzi mdogo ambao ulikuwa Kiambaa, unakuta kuna askari fulani yako katika kitengo cha askari, lakini bado anaenda pale kwa sababu yeye ni mwanamuziki, bado anafanya ni kama anafanya campaign. Kwa hivyo hizo ni visa ambazo tumeanza kuchukua na tuna monitor vizuri sana. Ningetaka pia hapa kusema ya kwamba tafadhalini wanasiasa wasijaribu hata kidogo kutumia maafisa wa polisi. Na sisi pia tuna uhusiano mzuri sana na maofisa wakuu wa polisi, na tuna uhusiano mzuri na Ministry ya Internal Security na pia Inspector General. Na tumesema wazi wazi ya kwamba tukishapata askari polisi ama yeyote yule atatumika na wanasiasa aidha kumfanyia campaign, manake askari wako wanatakikana tu waende wasimamie usalama wa raia.
Lakini si waende kwa sababu kuna mkutano pale wavuruge ile mkutano, wasimamie ile mkutano ingine. Hapo sisi tumeongeza maafisa wetu, na mimi nataka kuhakikishia Wakenya ambao wanatutazama saa hii wasikuwe na wasiwasi. IPOA imesimama imara, we are well funded, tuko na maofisa ambao wametrainiwa vizuri na tuko tayari. Tunajua uchaguzi umekuja. Tushaambia hata komiti ya bunge ya security ya kwamba sisi tuko tunawaambia, tunatoa ilani, tunawaambia, tunatoa warning ya kusema, na tutashirikiana na IEBC kusema ya kwamba sisi tukishaona kuna askari ambao wanahusishwa na siasa na kuna wanasiasa ambao wanatumia askari, hizo cases tutashikiliana vizuri na IEBC na sisi wenyewe na pia EACC, manake it's an ethical issue kutumia askari polisi kufanya siasa zako. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwa Wakenya, sisi tuko na tunashirikiana vizuri na washikadau wetu na hakuna kitu ambayo hatufuati, na pahali tunaonekana kama tunajikokota, mjue hizi ni mambo zetu tunafanya chini ya maji, manake hatuwezi fanya tukionekana wazi wazi.
Asante sana Bwana Waiganjo kwa kutoa hakikisho kama hilo, kwa sababu Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza itakuwa kwa vipi, lakini kumbuka kwamba Wakenya wamekusikiliza na wamekutizama.
Asante sana. Asante sana.
Kwa hivyo tunakutakia kila la heri unapozidi kuchapa kazi. Amekuwa ni John Waiganjo ambaye ni kamishna kwenye mamlaka ya kutathmini ama kupiga darubini utendakazi wa maafisa wa polisi. Kufikia hapo, mtazamaji, sina budi kulikunja jamvi la Tamrini. Imekuwa fahari yangu sana kukuletea mdahalo huu. Mimi ni Ben Chumba, kwa heri.